So nilikutana na baadhi ya videos, show zote zilizofanyika na of course wamevaa kitu kizuri kama kawaida yao. Niliamua kujipa deni kwamba na mimi nikiingia hapo lazima niache alama.
Sijajua kama Marioo alifuatilia performances za artist wengine ambao wamepita Mwanza siku chache zilizopita. Alikiba alikuwa kwenye hii stage, amefanya performance ya saa 2 noma kabisa.
No.
Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa hapa hapa Rock City Mwanza kama wiki tatu fulani hivi zilizopita, amefanya performance ya saa 4. Nikajua pengine hiyo ilikuwa ni kuonyesha na wewe una msuli wa kufanya performance ndefu na live band proper kabisa.
Uzuri ni kwamba watu wote ambao wamepita hapa wako powerful, very powerful. Kwa hiyo hata usipofuatilia kuhusiana na kitu chao, show yao, itatokea utakutana nayo. So nilikutana na baadhi ya videos, show zote zilizofanyika na of course wamevaa kitu kizuri kama kawaida yao. So mimi pia niliamua kujipa deni kwamba na mimi nikiingia hapo lazima niache alama. Hiyo ndio ilikuwa lengo, lakini namshukuru Mungu na mashabiki pia tumeweza kuconnect hiyo energy kwa pamoja. Tumeweza kutengeneza kitu kizuri. So mimi nashukuru sana.
Noma sana. Noma sana.
Yes.